Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji Godbless Mwanga wa kanisa la TAG New Vision hapa Ngaramtoni, mkoa wa Arusha, ambaye nimekuwa nikikuletea masomo ya neno la Mungu kupitia katika madhabahu hii ya channel yetu ya NYTV. Na tumekuwa tunajifunza somo linalosema maeneo muhimu ya wokovu wetu katika Agano Jipya. Na tumeona hayo maeneo muhimu kupitia kwenye kitabu kile cha Wakolosai mlango ule wa kwanza na mstari ule wa 13. Neno la Mungu linasema, naye alituokoa akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa pendo la mwana wake. Na tukaona ya kwamba sehemu ya kwanza ya wokovu wetu ni kuokolewa au kukombolewa katika nguvu za giza. Lakini sehemu ya pili tukaona ni kuhamishwa na kuingizwa katika ufalme wa mwana wa Mungu. Na tulipokuwa tunajifunza tukaingia hichi kipengele cha pili cha kuingizwa katika ufalme wa pendo la mwana wa Mungu. Na tukaona tafsiri ya kuingizwa katika ufalme katika maeneo manne. Eneo la kwanza tukaona tumeingizwa kwenye ufalme ili tupate kumiliki. Eneo la pili tukaona ya kwamba tumeingizwa kwenye ufalme ili tupate kurithi. Eneo la tatu tukaona ya kwamba tumeingizwa kwenye ufalme ili tupate kutawala. Eneo la nne tukaona kwamba tumeingizwa kwenye ufalme ili tupate kutembea katika mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Maana neno la Bwana linasema ya kwamba ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama ilivyo kule mbinguni. Ya kwamba unapokuwa ndani ya ufalme, hapo ndipo unapoanza kuyaishi mapenzi ya Mungu kama yalivyo kule mbinguni, ndivyo ambavyo yatakuwa kwako hapa duniani. Na tukaanza safari ya kujifunza hivyo vipengele, na tulianza kujifunza juu ya urithi. Tukasema mwanadamu aliumbwa ili apate kurithi. Huo ndio mpango wa Mungu wa kutuumba. Mungu aliumba vyote na siku ile ya mwisho akamuumba mwanadamu. Akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu ili apate kutawala. Manake Mungu alimuumba mwanadamu ili apate kurithi. Na tukaona kwamba tulipoteza urithi wetu kwa njia ya dhambi. Lakini tukaona kupitia Kristo Yesu, Yesu alikuja ili kuturudisha, ya kwamba ujio wa Yesu ni ili aturudishe. Ujio wa Yesu ni ujio ili sisi tuweze kurejea, ya kwamba agano jipya ni agano la urejesho. Neno la Bwana linasema kwamba Mungu ataturejeshea ile miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Mungu anasema nitairejesha hiyo miaka. Maana yake ni kwamba agano jipya limekuja kama sehemu ya kuturejeshea, kama sehemu ya kuturudisha kwenye original, kwenye kusudi la Mungu, kwenye asili yetu, kwenye lile kusudi la Mungu la kwanza kabisa la sisi kurithi, kuwa warithi wa Mungu. Mungu kupitia Kristo Yesu, ndani ya Kristo Yesu tunarudi kule ambako kulikuwa ni wazo la Mungu la kwanza kabisa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni vizuri kuelewa ya kwamba hatujasamehewa dhambi tu, liko kusudi la Mungu kutusamehe dhambi, na hilo kusudi ni ili tuingizwe kwenye ufalme, na ni kwa nini tuingizwe kwenye ufalme? Ili tupate kuwa warithi wa Mungu. Haleluya, haleluya. Na nikasema ili tupate kurithi kuna mchakato. Urithi hautokei tu kwa sababu sisi ni warithi. Kuna mchakato, kuna namna tunatakiwa kubadilishwa ili tuweze kupokea ule urithi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Na nikasema kitu cha kwanza kabisa kinachotakiwa kufanyika ni kubadilishwa mtazamo. Tunapoingia ndani ya ufalme ili tuweze kurithi sawa sawa na mapenzi ya Mungu, tunaingia ndani ya ufalme na tunaanza mchakato wa kubadilishwa ufahamu, mchakato wa kubadilishwa mtazamo, kutoka kwenye mtazamo wa kitumwa na kupewa mtazamo wa kifalme. Maana mtazamo wa kifalme ndio unaotupa privilege ya kurithi, ndio unaotupa mamlaka ya kurithi.
Mtazamo wa kifalme ndio unaotupa nguvu za kurithi. Kinachotupa nguvu za kurithi ni mtazamo wa kifalme, na kinachotunyima nguvu za kurithi ni ule mtazamo wa kitumwa ambao unakinzana na mtazamo wa kifalme. Kwa hiyo nikasema tunapookoka, na nikasema tunapookoka ni ile ni yani tunapozaliwa mara ya pili, ule ni mchakato wa kuingia kwenye kurithi. Kwa hiyo hatutakiwi kutosheka na kuzaliwa mara ya pili. Tunatakiwa kukaa na kutafuta na kukaa kwenye mchakato wa kubadilishwa unaotupa kurithi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Nikasema wana wa Israeli walizaliwa kwenye nchi ya kitumwa, lakini ili waingie kwenye nchi ya kifalme ilibidi wapitwe jangwani. Mungu awapitishe jangwani ili abadilishe mtazamo wa kitumwa, awape mtazamo wa kifalme utakaowapa kurithi. Sasa siku ya leo nataka tuangalie tabia ya mtazamo wa kitumwa. Utajuaje mimi ni mtumwa? Lazima uelewe tabia. Leo tunajifunza juu ya tabia ya mtazamo wa kitumwa unaotuzuia kurithi kama watoto wa Mungu. Huu ndio mtazamo unaowazuia watu waliozaliwa mara ya pili wasirithi. Huu ndio mtazamo ambao unawafanya watu waliookoka wasione ule upendo wa Mungu, wasione neno la Mungu likitimia katika maisha yao. Ni kwa sababu ya mtazamo wa kitumwa. Sasa tuangalie tabia ya mtazamo wa kitumwa. Tunapoiangalia tabia itakufanya ujiasesi, ujione aha, kumbe bado mimi nilikuwa mtumwa. Ndio maana urithi unakuwa ni ngumu, pamoja na kwamba nimeingizwa kwenye ufalme wa Mungu, pamoja na kwamba nimeokoka, pamoja na kwamba nimezaliwa mara ya pili, pamoja na neno la Mungu linavyosema, lakini kwa sababu nina mtazamo wa kitumwa siwezi kurithi. Walipokuwa na mtazamo wa kitumwa wakakataa kubadilika, walifia jangwani. Na sio mpango wa Mungu tufie jangwani. Ni mpango wa Mungu tuingie kwenye nchi ya asali na maziwa. Sio mpango wa Mungu kufia jangwani. Ni mpango wa Mungu sisi tuvuke jangwa na kuingia kwenye nchi ya urithi. Sasa nisikilize, mtazamo wa kitumwa namba 1 unaitwa hofu. Hofu. Nasema tena hofu. Hofu ni mtazamo wa kitumwa. Naomba tusome katika kile kitabu cha Warumi mlango ule wa 15 na mstari ule, amini, mlango ule wa 8. Warumi mlango ule wa 8 na mstari ule wa 15. Biblia inasema hivi: kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Haleluya, haleluya. Anasema hamkupokea roho ya utumwa iletayo hofu. Ina maana kwamba roho ya hofu ni ya mtumwa. Roho ya hofu, yani dalili ya kwamba wewe ni mtumwa, madhihirisho ya utumwa ni roho ya hofu. Yaani utajuaje kwamba mimi ni mtumwa? Kitakachodhihirika, kitakachojitokeza nje ili ujue kwamba mimi bado ni mtumwa ni roho ya hofu. Anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Ina maana hofu ni madhihirisho ya utumwa. Hofu ni madhihirisho ya utumwa. Anasema bali mlipokea roho ya kufanywa wana. Ina maana kama tumepokea roho ya kufanywa wana, na ujue sababu ya sisi kufanywa wana ni ili tuwe warithi wa Mungu. Kwa hiyo ikiwa tumepokea roho ya kufanywa wana, maana yake ni kwamba tumepokea roho ya kutokuwa watumwa. Maana watumwa sio wana. Aliye mtumwa sio mwana. Kama ndani ya nyumba mtu ni mtumwa, maana yake huyo sio mwana. Mwana hawezi kuwa mtumwa ndani ya nyumba ya baba yake. Mwana hawezi kuwa mtumwa ndani ya nyumba ya baba yake. Kwa hiyo Mungu ili sisi tuweze kurithi, tukazaliwa wana, Tukatolewa vazi la utumwa, tukapewa uwana ili tuwe na uhalali wa kurithi ndani ya nyumba ya baba yetu, baba yetu Mungu. Unaona? Na anasema kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Ina maana hofu ni madhihirisho ya utumwa ndani ya moyo wa mwanadamu. Ni madhihirisho ya utumwa, hofu. Sasa hofu ni tabia ya mtumwa. Ni lazima uanze kufahamu hofu ni nini. Ndipo utapojua ya kwamba kumbe una uhalali wote, kumbe wewe ni mrithi na unatakiwa kurithi, lakini kinachokuchelewesha uthirithi ni mchakato wa mabadiliko ya kutoka kwenye utumwa kuingia kwenye ufalme, ya kuondoa mtazamo wa kitumwa na kupata mtazamo wa kifalme. Hicho ndicho kinachokuchelewesha, wala sio kwamba kuna majira ya Mungu ambayo hayajafikia wewe kurithi. Majira ya Mungu ya wewe kurithi ndiyo haya yalikwisha kufika tangu Mungu alipokuokoa. Hayo ndiyo majira yake ya wewe kurithi. Kinachokuchelewesha usione urithi ni mabadiliko ambayo hayajatokea kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hofu ni madhihirisho ya utumwa. Sasa hofu ni kitu gani? Tafsiri ya hofu inayozungumzwa hapa ni tofauti na ile ambayo dunia inaijua. Yaani hofu ninayotaka kuifundisha hapa na hofu inayozungumzwa kwenye neno la Mungu ni tofauti na ile ambayo dunia inaijua, au dunia inatafsiri hofu kwa namna gani. Dunia inatafsiri hofu kama hali ya mtu kukosa ujasiri. Yaani mtu akisema sina hofu, tafsiri nyingine ni kwamba yeye ni jasiri. Hivyo ndivyo dunia inavyotafsiri hofu, ni hali ya mtu kukosa ujasiri. Lakini hofu inayozungumzwa katika neno la Mungu inayotufanya tuwe watumwa ni ile hali ya mtu kukosa imani, sio kukosa ujasiri. Yaani hofu ni kinyume cha imani. Yesu anapowaambia wanafunzi wake hamna imani, tafsiri nyingine ni kwamba mna hofu. Mna hofu. Hofu maana yake ni kinyume cha imani, ni kukosa imani. Kule kukosa imani maana yake ni kuwa na hofu. Yesu anaposema msiogope, msifadhaike, msihofu, maana yake anataka kuambia muwe na imani. Kwa hiyo dunia haifundishi watu kuwa na imani. Dunia inawafundisha watu kuwa majasiri. Na unaweza ukawa jasiri lakini bado wewe una hofu. Maana tafsiri ya jasiri ni kwamba jasiri ni mtu mwenye hofu ndani yake, anayejaribu kupambana na ile hofu iliyo ndani yake. Anapojaribu kupambana na ile hofu iliyo ndani yake, huku kwa nje mnamuona kama jasiri, lakini ile ni namna ya kupambana na hofu iliyo ndani ya mtu. Kwa hiyo watu wote ambao ni majasiri kwa jinsi ya kimwili ni watu waliojawa na hofu sana, wanaotafuta kupambana na hiyo hofu kwa kujionyesha huku nje kwamba wao ni majasiri. Ngoja nikupe mfano. Unajua, katika viumbe ambavyo vina hofu duniani ni mbwa. Mbwa anaonekana kama kiumbe jasiri, lakini ni kiumbe mwenye hofu kubwa sana. Na Mungu ameweka hofu ndani ya mbwa ili anapowaona watu, kwa kutumia ile hofu anaanza kutaka kupambana. Anapotaka kupambana tayari anakuwa ni mlinzi kwenye nyumba kwa sababu ya ile hofu iliyoko ndani yake. Lakini kwa mazingira ya nje utasema mbwa ni jasiri. Mbwa ni kiumbe chenye hofu sana, na ile hofu ndio inayomfanya apambane na mazingira ya nje. Kila anachokiona anapambana nacho. Akiona mtu anaingia anapata hofu, anataka kupambana. Hata mtu mwingine hana madhara yoyote, lakini kwa sababu ya hofu iliyoko ndani ya mbwa, yeye akiona mtu, akiona mnyama, akiona chochote, anataka kuanza kupambana kwa sababu ya hofu iliyoko ndani yake. Sasa dunia imetutengeneza tuwe majasiri, haijatutengeneza tuwe na imani. Hakuna shule ya imani inayofundishwa na dunia, lakini ukienda kufundishwa utaambiwa uwe jasiri, uwe jasiri, uwe jasiri. Ujasiri ni sio kinyume cha hofu.
Kinyume cha hofu ni imani. Bwana Yesu atusaidie sana, maana tunahitaji kuelewa mapana ya hili neno la Mungu ili tuelewe hii ni kitu gani kinachotuzuia sisi kurithi wakati tumeokoka. Ni kitu gani kinachozuia sisi kuona madhihirisho ya sisi kurithi? Kinachotuzuia kurithi ni roho ya hofu inayoletwa na utumwa ulioko ndani ya mioyo yetu. Sasa hofu ni kizuizi kikubwa sana, kwa sababu hofu ni kinyume cha imani. Hofu ni kinyume cha imani. Kwa hiyo Adamu alipotenda dhambi, ili kujua Adamu ameshakuwa mtumwa, kilichoingia ndani yake ni hofu. Hebu naomba tusome. Ndio kilichomfanya Mungu agundue kwamba jamaa kashakuwa mtumwa. Cha kwanza kabisa kilichojidhihirisha nje ni hofu. Mwanzo mlango ule wa 3 na mstari wa 9 hadi 10 anasema hivi: Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa. Unasikia? Anasema nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Unajua Adamu aliposema nikaogopa, Mungu akaona kabisa haiwezekani Adamu aogope jinsi nilivyomuumba. Ikiwa Adamu amesikia sauti yangu akaogopa, maana yake ameshafanyika kitu kingine, sio mfalme tena, huyo ni mtumwa. Maana kuogopa ni sifa ya mtumwa, ni madhihirisho ya mtumwa. Mtumwa ndiye aliye na hofu, ndiye anayeogopa. Mungu akamuuliza, umekula lile tunda nililokuambia usile? Maana Mungu alijua kabisa ya kwamba kitakachomfanya Adamu awe mtumwa ni kule kula lile tunda, lile tunda ambalo alimwambia asile. Na Mungu akaona kama Adamu anaogopa, hayo ni madhihirisho ya mtumwa. Hofu ni madhihirisho ya mtumwa. Mungu akajua tayari Adamu ameshakuwa mtumwa, sio mfalme tena. Na kwa kuwa amekuwa mtumwa, amepoteza uwana. Na kwa kuwa amepoteza uwana, amepoteza urithi. Akatupwa nje ya bustani ya Eden. Akawa mtu wa kuteseka, tofauti na jinsi Mungu alivyomuumba awe mrithi katika bustani. Lakini nataka nikwambie, katika Kristo Yesu tumerudi. Na ili tudhihirishe ya kwamba tumerudi, ni lazima tujifunze na kuondoa mtazamo wa kitumwa katika maisha yetu. Mtazamo unaoleta hofu, mtazamo wa kitumwa unaoleta hofu lazima uondoke ndani yetu ili tuweze kutembea katika mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu. Sasa katika Agano Jipya, Roho wa Mungu amemimina pendo lake ndani yetu la kutuondolea hiyo hofu ambayo iliingia ndani ya Adamu. Hiyo hofu inaondolewa na pendo la Mungu ambalo limeingia ndani yetu, linalotufanya sisi tujisikie watoto wa Mungu na tusimuogope tena Mungu. Tumuone Mungu ni baba yetu na ni Mungu anayetupenda. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maana Biblia inasema katika pendo hakuna hofu. Katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:18 anasema katika pendo hakuna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilika katika pendo. Ina maana pendo la Mungu linaposhuka ndani yetu kupitia Roho Mtakatifu linatufanya sisi tusihofu, tusimwogope tena Mungu, tujisikie amani na Mungu aliyetuumba, tujisikie sisi ni watoto wapendwao mbele za Mungu. Haleluya, haleluya. Sasa tuangalie kwa nini hofu inatuzuia kumiliki, pamoja na kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Tumekamilika katika pendo, lakini bado tunaona hatujamiliki kwa sababu ya roho ya hofu, kwa sababu ya utumwa unaoleta hofu. Hofu inafanya kitu gani ndani yetu? Hofu inatuzuiaje? Namba moja, hofu inatia mashaka juu ya uwezo wa Mungu. Ndiyo maana hatuwezi kurithi, kwa sababu hofu inatia mashaka juu ya uwezo wa Mungu na neno lake. Maana kumbuka, tunarithi Kwa sababu tunaliamini neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni neno la mfalme. Hilo ndilo tunaloishi nalo huku duniani na ndilo linalotupa kumiliki, kutawala na kurithi. Sasa hofu inapokuwa inatawala ndani yetu, inatufanya sisi tuweke mashaka juu ya uwezo wa Mungu na neno lake. Mashaka, tunatia mashaka. Mungu anasema nenda, unasema mashaka yanaingia ndani yako kwa sababu ya roho ya hofu. Roho ya hofu inakuletea mashaka. Roho ya hofu inakuletea mashaka. Anasema Mungu aliwapitisha wana wa Israeli nyikani ili awafundishe kumwamini yeye na neno lake. Kwa sababu katika nchi Mungu atakayowapa watawale, watatawala kwa neno la Mungu. Jangwani palikuwa ni mahali pa kufanyia mazoezi. Mungu alitaka kupitia katika jangwa wapate kumjua yeye na uwezo wake, ili wanapoingia Kanaani wapate kutawala kwa neno lake. Yaani wapate kumwamini Mungu anachokisema, na kupitia kumwamini Mungu anachokisema wapate kuona urithi, wapate kurithi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Bwana Biblia inasema katika kitabu cha Hesabu 14 mstari ule wa 11. Tusome Hesabu 14 mstari wa 11 na 12. Anasema hivi: Bwana akamuuliza Musa, je, watu hao watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Nijapokuwa nimefanya ishara nyingi hizi zote kati yao, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Angalia, anasema nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Kilichowafanya wana wa Israeli wasirithi sio dhambi, sio uzinzi, sio uasherati, sio wizi, sio chochote. Kilichowafanya wasiingie kurithi ni roho ya hofu. Walipoletewa ile ripoti, wakasomewa ile taarifa, wakaogopa, wakasema jamani, hatuwezi, kuna majitu yanakula watu huko, tutakwenda kuliwa kule. Hofu ikaingia ndani yao, hofu ikawanyima urithi. Kwa hiyo kumbe kinachomnyima mtu urithi ni hofu. Hofu ambayo ni kinyume cha imani ndiyo inayokufanya usione madhihirisho ya urithi katika maisha yako. Roho ya hofu, maana hiyo ni roho ya mtumwa, na ukishakuwa mtumwa wewe sio mwana. Ukishakuwa mtumwa umekuwa na tabia za ambayo sio za mwana, na kwa hiyo wanaorithi ni wana, na wewe ni mtumwa. Unakuwa mtumwa ndani ya nyumba ya baba yako. Unapokuwa mtumwa ndani ya nyumba ya baba yako, unasubiriwa siku uondoke kwenye utumwa uwe mwana ili uweze kurithi. Kwa hiyo Mungu anatamani watoto wake turithi, lakini roho ya utumwa iletayo hofu inazuia, inakuzuia usirithi. Ndio maana ni lazima ujifunze ili uondoe utumwa ndani yako, utembee katika namna nyingine tofauti ya kifalme inayokupa wewe kurithi, kuwa mrithi wa Mungu hapa duniani. Angalia, kilichowazuia wana wa Israeli wasirithi ni roho ya hofu iliyowafanya Mungu akasema, nitawapiga kwa tauni, nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao. Mungu alikuwa anawapeleka kurithi, lakini roho ya hofu ikawafanya wafie jangwani. Ina maana roho ya hofu inaweza ikakufanya ufie mahali ambako siko. Inaweza ikakufanya ushindwe kupokea kile Mungu alichokusudia upokee kwenye maisha yako. Yale Mungu aliyokukirimia kama mtoto wake hapa duniani, ukashindwa kuyapokea kwa sababu ya roho ya hofu iliyo ndani yako. Unaweza ukaomba, ukatafuta, ukafanya hivi, lakini ukajikuta mambo yako vile vile. Kwa nini? Roho ya hofu inakufanya wewe uwe mtumwa, inakufanya wewe uwe jangwani kwa miaka mingi. Unazunguka kwenye jangwa, huingii kwenye nchi ya urithi kwa sababu ya roho ya hofu inakuzuia. Lakini kumbe roho ya hofu ingeondoka, hata wasingetumia miaka 40 jangwani.
Mungu akawazungusha sana, akiangalia kwamba hivi labda hii roho itaondoka, wataingia kwenye nchi ya kifalme, lakini mwisho wa siku ikashindikana, wakafia jangwani. Nataka nikwambie hapo ulipo upo jangwani, na kinachokufanya ukae jangwani kwa muda mrefu ni roho ya hofu, ile ni roho ya utumwa inayoleta hofu ndani yako. Na ili roho ya utumwa iondoke, ni lazima ukubali kuwa mwanafunzi ili ubadilishe mtazamo, ili ubadilishwe mtazamo. Ukishabadilishwa mtazamo, na hiyo roho ya hofu inaondoka, ina expire. Roho ya hofu huwa inaondoka kwa sababu una mtazamo mpya. Haleluya! Usifikiri roho ya hofu inaletwa na pepo. Roho ya hofu inaletwa na kutokufahamu. Kuna kweli hujaijua, kuna neno la Bwana halijafunuliwa kwako, kuna vitu vya kifalme hujavijua, kuna neno hujalijua. Hilo neno ukilijua litabadilisha mtazamo wako, na mtazamo wako unapobadilika, roho ya hofu ina expire, inaondoka yenyewe, inaingia roho ya imani. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya, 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 haleluya. Mungu anafanya ishara nyingi. Alifanya ishara nyingi sana kati yao ili wapate kuondoka kwenye utumwa, waanze kuwa watu wa imani, waanze kuwa watu wa kuamini, lakini wakashindwa, hofu ikawameza, wakafia jangwani, wakafia jangwani. Hawakuona wema wa Mungu, urithi wao ukaondolewa, watoto wao wakaingia. Kwa nini? Kwa sababu hofu iliwazuia. Yaani pamoja na maudhi yote waliokuwa nayo huko jangwani, lakini kilichowazuia wasiingie kurithi ni roho ya hofu. Kinachokuzuia wewe, kinachokufanya wewe ukae hapo kwenye hiyo hali ambayo unaona kabisa sio mapenzi ya Mungu, kwa hiyo unayopitia, hofu. Hofu ndiyo inayokuzuia. Na hofu inakuzuia kwa sababu kuna utumwa ndani yako, na madhihirisho ya utumwa ni hofu. Na ili utumwa uondoke ni kujifunza. Ni kujifunza, ni kuwa mwanafunzi ili uingize kitu kipya kinachokupa mtazamo mpya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Hofu inasema lugha nyingine, namba mbili, hofu inasema tatizo langu ni kubwa kuliko uweza wa Mungu. Hiyo ndio tafsiri ya hofu. Hofu inakwambia tatizo lako ni kubwa kuliko uweza wa Mungu. Na ndio maana Mungu anawaambia wana wa Israeli, mtanidharau mpaka lini? Maana yake ni kwamba yale majitu walioyaona kule Kanaani yalionekana kama yana nguvu kuliko Mungu. Na hiyo ndio inayoleta tafsiri. Hofu inaleta tafsiri ya kumdharau Mungu. Hofu inaleta tafsiri ya kumwona kwamba tatizo lako ni kubwa kuliko uweza wa Mungu. Uweza wa Mungu ukiwa mkubwa ndani yako kuliko tatizo lako, hofu haina nafasi. Yaani, ikiwa uweza wa Mungu umeumbika ndani yako, uweza wa Mungu ndani yako, ufahamu wa kumjua Mungu ndani yako ni mkubwa kuliko kile unachokiona kwa nje, matatizo na changamoto zinazokuja zinakutana na uweza wa Mungu mkubwa ndani yako, zinakuwa zimeyeyuka. Lakini ufahamu wa kimungu ndani yako, ambao ndio ufahamu wa kifalme ndani yako, ukiwa ni mdogo, changamoto kwenye maisha, changamoto kwenye, yani mazingira yako yanakuwa ni makubwa kuliko Mungu uliye naye, na ni lazima roho ya hofu ikumeze. Kwa hiyo kuondoa roho ya hofu ni mchakato wa kutafuta kumjua Mungu uliye mwamini. Huo ndio mchakato utakaokupa mtazamo wa kifalme na utakaoyeyusha hofu mbele yako na kukufanya wewe utembee kifalme na uwe mrithi sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu akubariki sana. Tutakaporudi tutaendelea na somo hili. Tutaendelea kuangalia vipengele hivi kwamba hofu inaleta tafsiri gani. Na tutakapoangalia hivi vipengele utaweza kujielewa kabisa wewe ni mtumwa au ni mfalme. Na ukiwa unajiona wewe ni mtumwa, hapo ndipo unapoanza kwa nguvu zote kutafuta namna ya kubadili mtazamo wa kitumwa uwe na mtazamo wa kifalme utakao kufanya urithi kama mwana wa Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, wana wa Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu kwetu. Tumezaliwa mara ya pili.
Tumeokolewa ili tuwe warithi wa Mungu. Tumezaliwa watoto wa Mungu ili tuwe warithi. Sisi ni wana ili tuwe warithi. Ikiwa hatuuoni urithi, maana yake ni kwamba tuko jangwani. Na kwa nini tuko jangwani? Ni ili tubadilishwe mtazamo. Na kwa nini tubadilishwe mtazamo? Ili tupewe mtazamo wa kifalme utakaopata kurithi. Na ni lazima tukubali mchakato wa kubadilishwa. Lazima tukubali. Tusipokubali huo, maana yake ni kwamba tutakuwa tumeokolewa kutoka dhambini, lakini tutafia jangwani. Na wanaofia jangwani si kwamba wataenda motoni, ni kwamba tu wataenda mbinguni, lakini hawakupata kuona ule wema wa Mungu hapa duniani. Na hilo sio kusudi la Mungu kwetu. Kusudi la Mungu kwetu ni kwamba tuokolewe kutoka dhambini, tupite kwenye mchakato wa kubadilishwa, tuingie kwenye nchi ya asali na maziwa. Nataka nikuombee Mungu akusaidie, Mungu akusaidie, Mungu akusaidie kuyaona mambo haya. Mungu akusaidie kuona nini cha kufanya kitakachokubadilisha mtazamo wako. Na hiyo roho ya hofu ikuachilie, maana hiyo ndiyo inayokinzana na kile Mungu anachotaka kukupa. Kila wakati Mungu anapotaka kuachilia wema wake kwako, roho ya hofu inakikataa, roho ya hofu inakizuia, roho ya hofu inakifanya kisije kwenye mikono yako, kwa sababu ni roho ya mtumwa ambayo na mtumwa hawezi kupokea urithi. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako. Hata somo hili ni madhihirisho ya upendo wako katika maisha yangu, ni madhihirisho ya upendo wako kwa watoto wako, na ndio maana umeleta ufunuo huu, kwa sababu unatamani tutembee katika ukamilifu wa neema yako tukiwa hapa duniani. Ninakushukuru kwa kuwa kila anayesikiliza somo hili hatafia jangwani. Hakuna atakayelisikiliza hili somo akafia jangwani. Wote wanaolisikiliza hili somo, imani itaingia ndani yao, roho ya hofu itayeyuka, itaondoka kwenye maisha yao, na imani itaingia ndani yao. Na imani itakapoingia, wataingia kwenye nchi ya urithi, wataingia kwenye nchi ya asali na maziwa, nchi ambayo watarithi sawasawa na ahadi yako Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo ninamwombea kila anayesikiliza hili somo, roho ya imani ikaingie ndani yake kuanzia leo. Ninaikataa roho ya hofu, roho ya utumwa iletayo hofu ndani yake tangu leo, katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, roho ya imani ikaingie ndani yake tangu leo, akalione neno la Bwana kwa namna tofauti, akapokee, akauone uweza wako kwa namna tofauti, kwa jina la Yesu Kristo. Hata wale wanaopita katika changamoto mbalimbali, katika matatizo mbalimbali, walikuwa wamekata tamaa, na kukata tamaa ni roho ya utumwa. Bwana, ninaomba tangu sasa roho ya kukata tamaa iwaachilie, roho ya imani iingie ndani yao. Wataweza, wataweza, wataweza. Yote yanawezekana kwake aaminie. Inawezekana, inawezekana tangu sasa, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.